Haba, taifa linazungumza.
Ni ndani ya darasa katika shule ya sekondari Ligwa hapa mkoani Singida. Vichwa vya wanafunzi hawa vinaonekana kubeba ndoto kubwa.
Naitwa Zaituni Hasani, nasoma kidato cha nne. Napenda somo la biology. Nataka niwe nesi.
Naitwa Mariana Damiano.
Napenda somo gani?
Mimi napenda hasa biology na physics.
Kwa nini biology na physics?
Nataka nije niwafundishe wanafunzi wengine.
Huku jamii ikionyesha msisitizo kuhamasisha masomo ya sayansi kwa wasichana, lakini ndoto za wasichana wengi wanaosoma masomo ya sayansi zikitanzini kwa ukosefu wa maabara.
Imekuwa kikwazo, vifaa vya laboratory tujawahi kuona.
Unaweza vipi kuimudu sasa wakati vifaa hivi hakuna?
Tuna peruzi kwenye vitabu, tunaona picha zilizomo huko, tunasoma.
Kwa mfano, masomo mengine hautaelewa vizuri kwa sababu hakuna maabara.
Unatamani iweje?
Natamani tu maabara ikamilike, serikali tusaidie ili ikiwezekana tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ugumu si kwa wanafunzi tu, hata waalimu wanasema kufundisha somo la sayansi bila maabara ni sawa na kuziba shimo la panya kwa mkate.
Kuna kitu kinaitwa labda measuring cylinder, lakini measuring cylinder haifahamu hata kama ipo, je, inatumikaje? Inakuwa ni vigumu kwa wanafunzi, wanakata kwanza tamaa.
Bi Catherine Sekwao ni mratibu wa mtandao wa elimu Tanzania. Anaona ugumu wa wanafunzi wa masomo ya sayansi kutimiza ndoto zao kwa ukosefu wa maabara.
Sasa bila maabara huwezi kupata wanasayansi, na sayansi ni mazoezi, yani practical ndio inamfanya mtu awe mwanasayansi. Bila practical hakuna sayansi hapo, inakuwa nadharia ya sayansi. Hatakuwa na watu ambao wanajua sayansi na teknolojia.
Sasa ni zipi jitihada za serikali zinazofanya kujenga maabara ili kuziwezesha ndoto za wanafunzi wengi wanaosoma masomo ya sayansi kutimia? George Simbachawene ni waziri wa TAMISEMI.
Nafahamu kwamba ni kweli kuna baadhi ya majengo yamekamilika lakini hayana vifaa. Sasa kama vifaa hamna, ni rahisi tu watu kuamua kutumia kwa shughuli nyingine mbadala, lakini haimaanishi kwamba ajenda ya maabara inakuwa imekufa. Hapana. Nadhani katika kupitia kureview na kuangalia tathmini nzima ya maabara kuzishughulikia hizo changamoto zote baada ya kuzibainisha.
Usikose kunisikiliza tena juma lijalo, siku na wasaa kama wa leo. Mimi naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na haba, taifa linazungumza.